Yesu, tunaliadhimisha jina lako na kulibariki asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu unayefanya zaidi ya yale tunayoyaomba au tunayoyawaza, ni kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu ambaye ni mwaminifu kila wakati na kila majira kutufunulia siri za ufalme wa Mungu ambazo kwa hekima za kibinadamu tusingeliweza kuzifahamu. Tunakushukuru sana kwa neema ambayo umetupa asubuhi ya leo kuwepo kwenye malango haya ili kuliadhimisha na kuliinua jina lako. Na zaidi sana Mungu Roho Mtakatifu, ni majira mengine tena ambayo unatupa nafasi ya kukaa na kulisikiliza neno. Maandiko yanasema kwamba uliufungua moyo wa mwanamke aliyekuwa anaitwa Lydia ili aweze kuyasikia maneno yote yaliyonenwa na mtumishi Paulo. Ndivyo tunavyoomba Bwana Yesu asubuhi ya leo kafungue moyo wa kila mmoja mmoja aliyeko kwenye malango haya ili apate kuyasikiliza maneno yote ambayo Mungu umekusudia kuiachilia kwenye maisha yetu, yatupe hatua mpya. Utupe e Bwana Yesu mwanzo mpya kwenye maeneo mbalimbali. Tunakuomba Mungu Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Ninaamini Roho Mtakatifu uko tayari kulifundisha kanisa, nami Bwana niko tayari kufundishwa na wewe. Nitumie kama chombo chako kufikisha ujumbe uliokusudia asubuhi ya leo, na zaidi sana Mungu wa uzima utupe neema ya kujua ulichokusudia tukijue kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa na wote wanaofuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao, neema yako isiwapungukie. Kama unavyotutembelea mahali hapa, ndivyo na wao pia Bwana watembelee. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Unaweza ukaketi, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupungiane mkono kama una amani. Amen. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wachungaji kwa kunipa nafasi ya kusimama mahali hapa siku ya leo. Ninaamini kabisa sio kwamba nimestahili kusimama hapa. Ni kwa neema ya Mungu. Kupitia wao Mungu amenipa neema ya kuwepo mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeendelea kuwa baraka kwenye maisha yangu, lakini pia kwenye maisha yetu kama vijana, kanisa kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi ninaamini mimi nafahamika vizuri sana kuliko mimi ninavyowafahamu ninyi. Basi tutumie nafasi hii kwenda kwenye tafakari ya neno la Mungu, na siku ya leo tutakwenda kujifunza somo linalosema nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Na tumekuwa tuna mfululizo wa masomo haya. Tangu nimefika tulianza kujifunza kwa habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu katika kumzalia Mungu matunda yaliyo mema, na baadaye tukawa tuna uamuzi wa busara, na tukaambiwa ili tuwe na uamuzi wa busara ni muhimu sana tukampa Roho Mtakatifu nafasi ili atusaidie kufanya maamuzi yenye busara. Na baadaye tukafundishwa kwa habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuyatimiza makusudi au mapenzi ya Mungu, katika kuyasimamia. Na Jumapili iliyopita pia mhubiri alijaribu kuzungumza kwa sehemu kwa habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye mapenzi ya Mungu katika eneo la kutusaidia kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu ili tuweze kufika mahali ambako Mungu anatamani tufike. Na leo natamani nizungumze na wewe nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Katika kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Na tangu tumeanza tunapozungumza kwa habari ya nafasi, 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 lengo kubwa tunataka tukuonyeshe jukumu la Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Na kitu cha msingi cha kufahamu ni kwamba fundisho la Roho Mtakatifu limeleta shida tangu karne na karne, na mpaka leo bado linaleta shida.
Na ni kwa sababu wakati mwingine watu tumeshindwa kutambua Roho Mtakatifu ni nani na kwa nini tuna Roho Mtakatifu. Kama jinsi ambavyo fundisho la Kristo linavyosumbua, ndivyo hata fundisho la Roho Mtakatifu linavyosumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi kama kanisa ni muhimu tukajua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kumfahamu Mungu katika ukamilifu wake. Na sehemu mojawapo ya ukamilifu wa Mungu ni kujua kwamba tuna Roho Mtakatifu na tukafahamu kwa nini tuna Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 18 hadi ule mstari wa kuanzia mstari wa 16 hadi wa 18. Injili kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Lengo la kujifunza somo hili, jambo la kwanza ni kukusaidia kuimarisha uhusiano wako binafsi na Mungu. Ni kukusaidia kuimarisha uhusiano wako binafsi na Mungu. Kwenye kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8 na ule mstari wa 14. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 14 na Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 4. Warumi 8 sura ya 14, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya wana, kuna watu ambao wameshamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni hatua ya kwanza. Kuna maisha mara baada ya mtu kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na tunajua fika kabisa kwamba ili tuwe wana ni muhimu tumwamini Kristo. Na tunapomwamini Kristo, moja ya kitu ambacho tunakipokea ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa tunaenda mbali zaidi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Unapompokea Roho Mtakatifu, hatua inayofuata ni kukubali kuongozwa na yeye. Sasa watu wote ni watu wa Mungu. Kila mtu ameumbwa na Mungu. Lakini tunapokuja kwenye ishu ya mahusiano, inategemea umeamuaje kutembea na Mungu. Na ndio maana uhusiano wa baba na mtoto haupo kwenye kutungwa kwake mimba. Kwa sababu kuna watoto ambao walitungwa mimba kwenye matumbo ya mama zao na baba zao wakapotea moja kwa moja. Hawajawahi kuwa na mahusiano nao tena. Kwa ile kwamba umeokoka, unapokataa kuongozwa na Roho wa Mungu, maandiko yanasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kumbe mahusiano yetu sisi na Mungu yanategemea sana namna ambavyo tumekubali kuwa in touch na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4 anasema hivi: anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, kwa maana huyo hasemi na mtu bali na Mungu. Kama huyu mtu anaponena kwa lugha, na tunajua kabisa kwamba matokeo ya kunena kwa lugha ni mtu kujawa Roho. Hilo ni tokeo mojawapo. Viko vitu vingi, sio lazima kila mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu anene kwa lugha. Lakini moja kitu ambacho tunakiona ni kwamba moja ya advantage mtu anapokuwa amejawa Roho, anaponena kwa lugha, maandiko anasema kwamba anaijenga nafsi yake. Na kama anaijenga nafsi yake, anaijengaje? Anasema kwamba huyu mtu hasemi na mtu, anasema na Mungu. Kwa hiyo kama anasema na Mungu, uwe na uhakika kabisa kwamba kinachojengwa ni mahusiano ya kina kati ya mtu na Mungu na sio kitu kinginecho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lengo la pili ni kukusaidia kutambua kazi na faida za Roho Mtakatifu na kumjua sana ili uweze kumtii na kuwa na ushirika naye. Ni kukusaidia wewe au kunisaidia mimi kumjua Roho Mtakatifu, kujua kazi ya Roho Mtakatifu, kujua faida ya Roho Mtakatifu, ili mimi na wewe tuweze kumtii, lakini pia kuwa na ushirika naye. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 7 mstari wa 53. Lakini mimi naomba nisome mistari mitatu, mstari wa 51, Matendo ya Mitume sura ya 7 ule mstari wa 51 mpaka ule mstari wa 53. Matendo ya Mitume sura ya 7 ule mstari wa 51 mpaka 53. Maandiko yanasema hivi: enyi wenye shingo ngumu, msiotailiwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ndivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekwisha msaliti, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Sasa huu ni ujumbe ambao alikuwa ananena mtumishi wa Mungu Stefano. Kumbuka kwamba mara tu baada ya kanisa kuwa limeanza kukua, ilitokea changamoto katikati ya kanisa. Watu wakaanza malalamiko ya kwamba kuna wengine hawahudumiwi inavyopaswa kuhudumiwa. Na mitume kwa sababu ndio walikuwa na dhamana ya kulisimamia kanisa, wakasema anyway, sisi hatutaweza kuacha kazi ya injili alafu tuanze kuwahudumia watu wengine kwa habari ya charity, hatuwezi tukaacha. Wakasema kwamba basi namchague watu miongoni mwenu, watu walioshuhudiwa kuwa ni wema, watu waliojawa Roho, ili tuwaweke juu ya jambo hili, alafu sisi tuendelee kudumu katika lile neno, fundisho la neno na katika kuliombea kanisa. Maandiko yanasema kwamba kati ya watu waliochaguliwa alikuwepo mmojawapo anaitwa Stefano. Stefano alipopewa nafasi ya kusimama kwenye kanisa, moja ya kitu ambacho Stefano, maandiko anasema kwamba alikuwa amejaa Roho, alikuwa amejaa imani. Sasa sikiliza nikwambie, huyu jamaa kwa sababu alikuwa amejaa Roho, amejaa imani, maandiko anasema kwamba badala ya kile kitu ambacho alitakiwa kufanya Stefano akifanye, Stefano akaanza kupiga injili. Alipopiga injili, kanisa likazidi kuongezeka. Mstari wa 7 ile sura ya 6 anasema Stefano alikuwa amejaa neema na uwezo, akifanya miujiza na ishara kubwa kupita kawaida. Watu wakainuka, na kile kipindi wakati Stefano anapiga injili, makuhani wakaacha masinagogi yao wakamfuata Stefano. Watu wa masinagogi wakainuka wakasema, tumemsikia Stefano ananena kwa habari ya Musa, anasema kwamba ataharibu utaratibu wote ambao tumekabidhiwa na Musa. Wale watu wakainuka wakaanza kushindana na Stefano. Walipokuwa wanashindana na Stefano, maandiko anasema kwamba wakashindwa kushindana naye kwa sababu ya hekima ile iliyokuwa ndani yake. Kitu ambacho hawakujua kwamba Stefano hakuwa Stefano. Kilichokuwa kinafanya kazi ndani ya Stefano ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake. Pasipo hivyo Stefano asingefanya. Wameenda kushindana naye wamzuie, hawakuweza kumzuia. Nini kimefanya washindwe kumzuia? Roho Mtakatifu alikuwa anaoperate ndani ya Stefano. Kwa kila hoja wanaoileta wanaona kwamba Stefano anaishinda. Ukitaka kuona kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Stefano, ukisoma kitabu cha Mwanzo, kuanzia Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati mpaka Yesu anazaliwa, Stefano alitoa samale ya kuanzia Mwanzo mpaka Yesu anakufa. Anawaambia, ninyi wenye shingo ngumu, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu. Hawa jamaa wanampinga Roho Mtakatifu ni kwa sababu hawamjui. Hawajui kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu na anaoperate kupitia watu. Vitu vinavyofanyika watu hawafanyi. Na shida hii ipo kwenye kanisa mpaka leo. Watu wakiponywa wanasema wamewaigiza. Watu wakianguka mapepo wanasema wamewasukuma. Shida ni kwamba watu hawajui kuna operation ya Roho Mtakatifu ambayo inakaa ndani ya mtu. Ukishindwa kujua kwamba kuna Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yako, utatake it easy na utakuwa mtu wa kawaida sana.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunasoma kwa habari ya pneumatology, the doctrine of Holy Spirit, moja ya church early father akasema kwamba mahali popote pale ambako pana kanisa pana Roho Mtakatifu, na mahali ambapo pana Roho Mtakatifu pana kanisa na neema. Kwa hiyo tukiondoa Roho Mtakatifu tumeondoa kanisa. Hauna maana kanisani kama haumtaki Roho Mtakatifu, hautaenda popote. Unafikiri Yesu alikuwa mjinga aliposema kwamba msitoke mjini, mvikwe kwanza uwezo utokao juu? Alijua wokovu bila Roho Mtakatifu huendi. Zitakuwa ni stori kama stori zingine. Tutakuwa tuna imani ya kawaida kama ya watu wengine. Nilienda mtaani kuhubiri Injili na rafiki yangu Tuzo. Tumeenda Mwenge tumehubiri Injili, tukaanza kushuhudia. Tulipoanza kushuhudia nikakutana na watu wenzetu. Tukakaa tukazungumza kwa muda mrefu. Wakasema unajua huyo Yesu sio Mungu. Nikasema ningekuwa na nguvu hapa za kutosha, ningewaambia nyinyi hamuinuki hapa. Nikasema ngoja nikatafute nguvu kwanza, nitawarudia siku moja nyie. Nataka niwaambie tofauti yetu na wao, lazima tumuonyeshe Mungu wetu ni nani, anafanyaje. Tukiwa tunaongea kama wanasiasa, sisi na watu wengine hakuna tofauti, hakuna. Ni lazima tumjue Roho Mtakatifu ni nani, tukubali kutembea naye ili tufike tunakofika kwa urahisi, safari isiwe ngumu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa naamini kabisa mchungaji Jumapili iliyopita ile alijaribu kutueleza Roho Mtakatifu ni nani. Akasema ni nafsi ya tatu ya Mungu katika utatu. Lakini kama ni hivyo basi ni muhimu kufahamu kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kamili na wa kweli aliye ndani yako. Ni Mungu kamili na wa kweli aliye ndani yako. Roho Mtakatifu sio kamungu kadogo. Roho Mtakatifu sio kasehemu kadogo kama wengi tunavyosema tu kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu, ni zaidi ya nguvu. Yeye ni Mungu kamili ndani yako. Na ndio maana ukikataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, wewe sio wa Mungu. Umemkataa Mungu. Tunaona watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Yohana ambacho tumesoma, ile sura ya 14 mstari wa 17, anasema ninyi mnamtambua kwa maana anakaa ndani yenu naye atakuwa kwenu. Kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 na ule mstari wa 13. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 anasema hivi: kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kule anasema kwamba huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu naye atakuwa kwenu. Alafu kwenye Wafilipi anasema kwamba kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kinachozungumzwa ni kitu kimoja. Kule Roho Mtakatifu ameingia ndani yetu, anakaa ndani yetu. Alafu Paulo kwa Wafilipi anajaribu kuwafunulia. Anaambia sasa basi msio wajinga, Roho mliyempokea ndiye Mungu aliye ndani yenu, na yeye ndiye anayetenda kazi ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kweli, ni Mungu kamili. Anastahili heshima zote, anastahili kuabudiwa, anastahili kuombwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Jambo la kuzingatia ni hili. Jambo la kuzingatia, Mungu amekusudia tangu mwanzo kuwa katika mahusiano au ushirika na mwanadamu wa milele. Tangu Mungu anapomuumba mwanadamu, Mungu amekusudia awe na uhusiano na mwanadamu wa kudumu, uhusiano wa milele. Na ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomweka Edeni, alimwambia kwamba utakaa hapa, utailima bustani na kuitunza. Alafu condition anayompa, siku utakapokula matunda ya mti utakufa hakika. Na alipokula matunda, mwanadamu akatengwa na Mungu. Alipokuwa mbali na Mungu, Uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukaharibika. Na ukijua kwamba Mungu alikuwa amekusudia awe na uhusiano na wewe wa milele, Mungu ambaye alimfukuza mwanadamu akaanza kumtafuta tena mwanadamu arejeshe mahusiano naye. Unajua wale jamaa walipofukuzwa Edeni walikuwa hawana mpango tena na Mungu, waliondoka. Mungu mwenyewe akaanza kufanya jitihada, kwa sababu Mungu anatafuta uhusiano na wewe wa kudumu, wa milele. Na ndio maana Yesu alipokuja, maandiko anasema Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yesu amekaa na sisi hapa duniani, miaka yake ambayo ameishi hapa duniani kafanya kilichomleta kufanya. Anapoondoka anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa waulize yatima wanaishije? Yatima hana uhusiano na baba. Kwa Yesu anapoondoka anawaambia siwaachi yatima, ninakuja kwenu. Maana yake ninataka niwe na mahusiano na ninyi ya milele. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana 3:16 anasema kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa nini huyu mtu apotei? Mwanadamu kupotea ni kuwa separate, kuwa mbali na Mungu, anapotea. Hana uhusiano na Mungu, amepotea. Ila Mungu alikusudia tangu mwanzo na mpaka leo hii Mungu bado anakusudia awe na uhusiano na wewe wa kudumu, sio uhusiano wa muda mfupi. Kwa kama Mungu amekusudia uwe na uhusiano na yeye wa kudumu, uhusiano wa milele, na ndio maana anasema ujapokufa utaishi tena. Uhusiano wako na Mungu hauishi unapokuwa kaburini. Sasa nakupenda kuzidi pia, hali za kifo zikinienea bado nakupenda. Umekufa unampenda Yesu, maanake kuna uhusiano ambao unaendelea mara baada ya kuwepo kaburini. Na ndio maana kuna ufufuo. Usisahau, ufufuo ni sisi kuturudisha kwenye hali ile ile ya kimahusiano kati yetu na Mungu. Kwa hiyo haiishi mpaka iishe. Usije ukasahau. Kwa wewe piga bata, lakini nataka nikwambie kwamba bado Mungu anakutafuta na kuna wakati wa kumalizana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo jambo la kwanza, Mungu ametupa Roho Mtakatifu akae ndani yetu kwa sababu anataka mahusiano yetu na yeye yao ya milele. Kama tulivyosoma kwenye Yohana ile sura ya 14 mstari wa 18, anasema siwachi ninyi yatima, naja kwenu. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anao msaada mkubwa sana katika kuhakikisha mahusiano yetu na Mungu yanadumu na kuimarika siku baada ya siku. Anao msaada mkubwa sana. Na ndio maana ukitenda dhambi anaugua ndani, kukuonyesha kwamba njia unayoiendea sio sawa, kuna kitu kitaharibika, usiende. Wale wanaoweka vile vyombo ambavyo vina sense moto, moshi ukitokea tu chombo kinaanza kupiga kelele, kukupa tahadhari kwamba kuna hatari inakuja hapa muda si mrefu. Na Roho Mtakatifu ndo kazi yake. Ana msaada mkubwa sana kwenye kanisa kuhakikisha kwamba mahusiano ya mtu na Mungu yanakuwa ya milele, kukusaidia uhusiano wako na Mungu usiharibike. Msimuhuzunishe. Akihuzunika unajua kwamba kuna kitu hakipo sawa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 15:5, ninyi hamuwezi neno lolote pasipo mimi. Watu wanaosema wameokoka na hawataki kuwa in touch na Roho Mtakatifu, hakuna mahali ambako utaenda. Hakuna mahali ambako utaenda. Hauwezi kujenga mahusiano yako kwa nguvu zako na Mungu. Na hii ni hesabu rahisi tu, ndio maana hukujiokoa. Ungekuwa una uwezo wa kujenga mahusiano yako na Mungu binafsi, ungejiokoa. Ungekufa kwa ajili ya dhambi zako. Lakini kwa sababu huwezi, Yesu akaja akafa kwa niaba yako. Na anasema siwaachi yatima, nitawaletea msaidizi atusaidie kuendelea kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Wewe kwa nguvu zako hauwezi neno lolote, ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu aliye ndani yako Una uwezo wa kujenga mahusiano na Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Una uwezo wa kwenda sawasawa na Mungu anavyotaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu na sio vinginevyo. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kila aliyeamini na atakayeamini na kumkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kila aliyeamini, atakayeamini na kumkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Roho Mtakatifu anaweza kuwa juu ya kila mtu, lakini Roho Mtakatifu kuingia ndani yako lazima ufungue mlango. Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa utaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kumpa Yesu maisha yako, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukaingia kwenye uhusiano na Mungu pasipo Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Hakuna namna ambavyo unaweza ukawa na uhusiano na Mungu pasipo Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Haiwezekani. Uhusiano wetu na Mungu unaanzia pale ambako Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Na ndio maana Yesu alipokuwa amesimama kwenye siku ya sikukuu akasema, yeye aniaminie mimi, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Na maandiko anasema, na neno hili alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea, kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa hajaja bado. Tunaona siku ya Pentekoste watu waliompokea Roho Mtakatifu yapata watu 150 waliokuwa juu ya chumba kile wanaomba. Roho Mtakatifu alienda kule, hakubadilisha kanuni. Yaani kama hivyo wangeenda kujaza kila mtu mtaani, angemkuta mtu kirabuni anamjaza, anamkuta mtu yuko baa anajaza, anakuta mtu anazini anajaza. Lakini kwa sababu alikuwa yuko specific kwa muamini, akawajaza wale jamaa. Petro alipotoka kuhubiri injili, watu walipokuwa wamekusanyika, akapiga injili, wakasema tutendeje ndugu zetu? Akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Bwana, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haiwezekani kuviolate hiyo rule. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya wokovu, watu wanafikiri tunataka sisi tujihesabu tu kwamba jamani leo watu wameokoka. Hauwezi ukawa kwenye mahusiano na Mungu kama Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Haiwezekani. Elimu haimuingizi Roho Mtakatifu ndani yako. Fedha hazimuingizi Roho Mtakatifu ndani yako. Chochote ulichonacho hakina msaada wa kumfanya Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Hakipo. Hilo lazima ulikumbuke. Martin Luther anasema kwamba Roho Mtakatifu anakuja ndani ya mtu kwa imani. Na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasoma habari za Paulo, naomba nisome huo mstari. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, ile sura ya Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 na wa 18. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 na wa 18. Maandiko yanasema hivi. Sura ya 9 mstari wa 17 na wa 18. Maandiko yanasema hivi. Anania akaenda zake akaingia mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, angalia anayosema, ndugu Sauli, Bwana Yesu, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama. Angalia, akabatizwa, akaamini. Anania anapoenda kupeleka ujumbe, anasema kwamba Yesu aliyekutokea njiani amenituma nije kwako upate kujazwa Roho Mtakatifu. Yesu amemtokea Sauli njiani. Unafikiri Yesu alishindwa kumjaza Sauli Roho njiani, alafu Sauli aingie mtaani aanze kuhubiri Injili? Kuna kanuni haiwezi kabadilika. Kama jinsi unavyotafuta area ya Duara, umepewa radius, lazima useme pi 22 over 7 r square. Haiji kubadilika hiyo kanuni. Na Mungu hakuviolate rule. Akasema nimekutokea kweli, sikulazimishi kunitumikia, lakini aamini ajazwe Roho nimuonyeshe ampasayo kufanya. Shalom kanisa. Mungu hakushindwa kumjaza Sauli Roho akiwa njiani. Huwezi kumkuta mlevi yuko baa eti amejaa Roho. Huyo sio Roho. Haiwezekani. Na ndivyo ilivyo kwako na kwangu mimi hata milele. Roho Mtakatifu kuingia ndani yako inategemea nafasi yako ya kumpa Yesu maisha. Wale watu waliposikia injili inahubiriwa, wakashuhudiwa kwa habari ya ahadi za Mungu juu ya kuachilia Roho wake, wakaona kabisa hichi kitu wanachosema wa jamani kweli. Tufanyaje basi? Mmeshajazwa nyie, kwani kuna kujazwa tena mara nyingine? Akamwambia sikilizeni, ahadi hii sio kwa ajili yetu tu, kwa ajili yenu ninyi, watoto wenu na kila mtu aliye mbali Mungu atakayemuita amjie atajazwa. Kwa leo mtu ni kahaba, akimwamini Yesu anajazwa Roho. Leo mtu ameshindikana, akimwamini Yesu anajazwa Roho. Yeyote yule ambaye anataka maisha yake yabadilike, akikubali kumfuata Yesu na kumpa maisha, anajaa Roho, anaiona assignment aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue hilo. Wewe hujashindikana, hauna Roho. Kuna mtu alituambia hauna uamsho, hauna revival. Haujawa revived rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana watumishi wa Mungu tukajua hayo. Naomba niende hatua nyingine. Je, ni nafasi ipi ya Roho Mtakatifu katika kuimarisha uhusiano wako na Mungu? Niseme hata moja au mbili. Zingine kwa wale washarika wangu wa online ibada za asubuhi, tutakutana huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ipi nafasi ya Roho Mtakatifu katika kuimarisha uhusiano wako na Mungu? Jambo la kwanza, kukuwezesha kukua na kuenenda katika tunda la Roho. Kukuwezesha kukua na kuenenda katika tunda la Roho. Kukuwezesha kukua na kuenenda katika tunda la Roho. Nisome mistari michache hapa. Kwanza Wagalatia sura ya 5 mstari wa 12 wa 16, nitasoma na mstari wa 22 na wa 23, lakini andika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 23. Mimi nitasoma mistari tu michache hapa. Alafu mara baada ya hapo nitasoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 12. Maandiko yanasema hivi, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, mstari wa 22 na wa 23. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Unapoamini haina maana kwamba utu wako wa kale ndo umekufa kabisa. Kwa mfano, Paulo ambaye alikuwa Sauli, alipokutana na Yesu, alipomwamini Yesu, haikumbadilisha moja kwa moja Paulo kutoka kwenye kile alichokuwa anakifanya zamani. Kuna wakati alikuwa anajiuliza, hivi na akili timamu kweli nimeacha kile ambacho nilikuwa nakifanya? Kwa hata wewe pia unapomwamini Yesu haina maana kwamba siku hiyo umekuwa transformed. Kuna mchakato wa mtu kuwa transformed. Kwa hiyo Paulo anazungumza na Wagalatia, anawaambia ninasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa tunapompa Roho Mtakatifu nafasi ndani yetu, moja eneo analotusaidia ni sisi kukua katika tunda la Roho. Sisi kukua katika tunda la Roho Inategemea kiwango chako cha wewe kumhusisha Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ni namna gani ulivyokubali kuongozwa na yeye. Na ndio maana anasema kwamba unapokubali kuenenda katika Roho, anasema kwamba moja kitu kinachoonekana ni tunda la Roho ambalo ni upendo, furaha, amani, utu wema, uvumilivu na vingine vyote. Ukikubali kuenenda katika huyo, utajikuta siku baada ya siku unaanza kukua katika tunda la Roho. Unaanza kuendelea katika upendo, unaanza kuonekana ndani yako. Utu wema unaanza kuonekana ndani yako. Uaminifu unaanza kuonekana ndani yako. Ninapata shida sana leo tunaposema kwamba vijana wengi waliookoka sio waaminifu. Hiyo ni shida. Anashindwaje kuwa mwaminifu mtu ambaye ana Mungu ndani? Anashindwaje mtu kuwajibika Mungu aliye ndani yake? Kuna mahali kuna shida. Kwa hiyo matokeo ya mtu kukua katika tunda la Roho inategemea namna ambavyo umempa Roho Mtakatifu nafasi. Na kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 12, maandiko yanasema hivi. Anasema kwamba Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 12. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Sasa ukikubali kuongozwa na Roho wa Mungu, tutaona tunda la Roho ndani yako likianza kuchipua. Na matokeo ya tunda la Roho ni katika wema wote, katika haki. Ukihakiki ni nini kinachompendeza Mungu. Matokeo ya haki kutokuwepo ndani ya kanisa ni matokeo ya kanisa kutokukua katika tunda la Roho. Matokeo ya mabaya ndani ya kanisa ni matokeo ya watu kutokukua katika tunda la Roho. Matokeo ya kuendelea kuhubiriana kwamba nguo uliyovaa umevaa nguo mbaya, badilisha nguo, hauogopi, ni matokeo ya watu kutokukua katika tunda la Roho. Kuna injili sio za kuhubiriwa. Kuna vitu nimeacha sio kwa sababu nilisikia mtu ananihubiria. Kuna wakati kuna kitu nilifanya nikajikuta nimekosa amani. Sio kibaya, wengine wanafanya, lakini mimi nimekataa. Na ni kwa sababu kila mtu ana kusudi lake. Hata kama mwingine anafanya, kama wewe imekataa, usiseme mbona fulani anafanya. Ukihakiki ni nini kinachompendeza Mungu. Tunahubiriana injili za usilewe, na mtu ukimwambia usilewe anatoka kanisani kakasirika. Mchungaji amenisema, amekasirika. Mkristo anaenda mbinguni. Usizini, mtu anatoka kanisani amekasirika. Kwenye kila eneo Mungu anataka tuhakiki ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini ili tuhakiki nini yaliyo mapenzi ya Mungu, lazima tukue katika tunda la Roho. Na ndio maana anasema zamani mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru. Enendeni kama watoto wa nuru, mkijua kabisa kwamba tunda la nuru ni katika wema wote, ni katika haki, huku mkihakiki ni nini kimpendezacho Bwana. Unapokuwa katika tunda la nuru, moja ya kitu ambacho unao uwezo wa kujua ni jambo gani linamfaa Mungu, ni jambo gani alimfai Mungu. Unajua, utajua. Masengenyo ndani. Angalia wachungaji wanavyofanyiana makanisani. Angalia maaskofu wanavyofanyia watu. Na wanafikiri wanamtumikia Mungu. I have a testimony. Mimi na ndugu zangu na ndugu yangu ambaye alikuwa naomba nisiseme hii kwa sababu iko online. Kwetu kuna wachungaji aise. Ninajua, nimekulia humu humu CCT kwenye makanisa, ninajua maisha ya wachungaji. Ukiangalia unasema kama uchungaji ndo huu, hii njia nimepotea.
Wengine wanaenda hadi kwa waganga wachaguliwe viongozi makanisani. Anakalia kiti na anatutakia amani za Bwana. Bwana awabariki na kuwalinda. Siwasemi vibaya, ni hali halisi iliyopo makanisani. Kanisa linaenda wapi? Unafikiri kuna mahali tutaenda? Hakuna mahali tunaenda. Tutakuwa tunakuja tunapiga mapambio hapa tunaondoka, na hakuna kinachotokea. Watu wameshindwa kumhusisha Roho Mtakatifu katika maisha yao ya Ukristo. Wajue nini cha kufanya, nini cha kutokufanya. Kwa watu wanaenda kwa sababu wanaenda. Kuna mahali nilienda kuhubiri kanisa moja, niliitwa mahali. Nilipofika pale nikazungumza kitu kimoja. Nikamwambia, unajua watu wanafikiri tunapoenda kusoma theology tunafundishwa kumjua Mungu. Nataka nikwambie kwamba kule hatufundishwi kumjua Mungu. Unaelewa mtumishi wa Bwana? Sina maana mbaya ya kusema hivyo. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna mchungaji mmoja, ilikuwa kipindi cha uchaguzi, akaenda kwa mganga. Alipoenda, na huu ushuhuda nilipewa na mchungaji, sio wa kwangu nilioona. Mchungaji ambaye nilienda kuhudumu pale. Alipoenda kwa mganga, akachukua joo lake, akaenda kwa mganga. Alipomaliza kufanya mambo yake pale kwa mganga, akasahau joo kule. Inafika siku ya ibada, mganga anaona joo liko la mchungaji lipo kwa mganga. Mganga asubuhi kwa uaminifu akabeba joo mpaka ofisini kwa mchungaji. Mchungaji, ulisahau joo lako hili na ni Jumapili. Nimeambiwa na mchungaji. Haya. Jambo la pili, nafasi ya Roho Mtakatifu ni ipi ninapomalizia? Kukuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kukuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa Filipi 2:13 ambayo tumeisoma. Kwa Filipi ile 2:13 ambayo tumeisoma, anasema kwa maana ni Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu katika kulitimiliza kusudi lake jema. Ni Mungu anayetenda kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu katika kulitimiliza kusudi lake jema. Kwa hiyo unaona kwenye kila eneo ambalo Mungu anatupa kufanya, Mungu anatafuta tulitimize kusudi lake. Wewe ni lecturer, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanandoa. Nafasi yote ile ambayo Mungu amekupa, tunapompa Mungu nafasi ndani yetu, Mungu anakamata nafasi yetu ya maamuzi. Kitu ambacho tunakuwa tunataka kukifanya na kile ambacho tunakifanya, Mungu anafanya ndani yetu ili tuweze kulitimiza kusudi lake lililo jema. Tulipokuwa tunafundishwa kwa habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu katika kusimamia mapenzi ya Mungu, hii ndio nafasi. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako anashika sehemu yako ya maamuzi. Hautafanya kila kitu, hautaongea kila kitu, kwa sababu ni Mungu anayetenda kazi ndani yako. Kutaka kwako na kutenda kwako katika kulitimiza kusudi lake jema. Unisikilize nikwambie, uhusiano wetu na Mungu haupo kwenye vitu, upo kwenye kufanya yaliyo makusudio yake. Kitabu cha Yohana 15:14 anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Mmekuwa rafiki. Unaweza ukaokoka, usipofanya anaokuamuru wewe sio rafiki. Mmekuwa rafiki zangu mkitenda niliyoamuru. Unafanya aliyokuamuru. Mungu amekupa nafasi ya uongozi. Mungu amekupa nafasi mahali fulani. Mungu amekupa neema ya kutumika mahali fulani. Wewe ni mtumishi, Mungu amekupa huduma. Unafanya Mungu aliyokuamuru.
Kuhubiri sio kufanya Mungu alichoniamuru. Kuimba sio kufanya kitu ambacho Mungu ameniamuru. Kuna watu walienda wakasema, Bwana kwa jina lako hatukutoa pepo. Anasema sikuwajua ninyi tangu awali. Walihubiri, waliimba, walitoa unabii, hawakufanya mapenzi ya Mungu. Hawakufanya kitu ambacho Mungu amewaamuru. Kuna kufanya mapenzi ya Mungu direct. Kuna kufanya mapenzi ya Mungu indirect. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni muhimu ukajua uhusiano wako na Mungu haupo kwenye kila kitu. Katika kufanya mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anakuongoza kila wakati na kila majira, ili uweze kufika mahali ambako Mungu anatamani ufike. Uhusiano wa Sauli na Mungu uliharibika aliposhindwa kufanya Mungu aliyomwelekeza. Akasema najuta kwa kumfanya Sauli kuwa mfalme, kwa sababu amerudi nyuma katika yale niliyomwagiza, ninajuta. Akamkataa. Mungu alimchagua, akampaka mafuta, akamwambia nimekuweka kuwa mtawala juu ya watu wangu. Mungu anatoa maelekezo kwa Sauli. Sauli anakataa maelekezo. Anaambiwa kaue Amaleki wote, usiache mume, usiache chochote. Sauli kaenda, akachagua vinono akaweka pembeni, akaua wote, akamwacha mfalme Agagi. Mungu anaona, anamwambia Samueli, mimi najuta kwa sababu kuna mtu nimempa dhamana ya kwenda kufanya kazi kwa niaba yangu, amefanya kinyume na mimi ninavyotaka, na kuanzia sasa nimemkataa, simtaki tena, asiwe mfalme juu ya watu wangu Israeli. Upo duniani kufanya cha Mungu, sio cha kwako. Kila ambacho Mungu anakuelekeza unatakiwa ufanye hicho na si kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ulionayo Mungu anataka ufanye mapenzi yake. Wewe ni kiongozi wa serikali, Mungu anataka ufanye mapenzi yake. Nisikilize, hata kama unatumika mahali penye uovu, Mungu hataki uwe sehemu ya huo uovu. Lazima ulijue hilo. Lutu alikaa katika jamii iliyochafuka, yeye na nyumba yake akaokolewa. Ukishindwa kuibadilisha jamii, hakikisha wewe unakuwa salama. Kumbuka hilo. Kama umeshindwa hata kuhubiri injili, waambie jamani, hichi kitu ni kibaya, hakikisha wewe unakuwa salama. Mungu ametuweka kwenye dunia yenye uovu. Tupo kwenye dunia ya uovu, na Mungu hatuondoi, na Mungu anajua tuko hapa, na Mungu anatutaka kwenye hii dunia tuishi maisha matakatifu, tufanye mapenzi yake. Hii haikupi garantia ya kusema hata Mungu anajua. Mungu hajui. Mungu anataka maisha safi. Utakatifu unawezekana. Jamani, utakatifu unawezekana. Amen. Maisha safi yanawezekana. Nilimpenda mchungaji Katembo alipokuja kile kipindi. Anasema nilipoingia kwenye wokovu, watu wakasema tutaona. Na yeye akawaambia kwamba mwakani mtanikuta, wakamkuta. Anasema watanikuta, wakanikuta. Na wataendelea kunikuta, naendelea, sitaishia njiani. Ni kuamua kwenye dunia ya uovu kuishi maisha safi. Ni kuamua kwenye taasisi uliopo, hata kama kuna rushwa, wewe kataa kuchukua rushwa. Hata kama kuna ubadhirifu unaofanyika, kataa kuwa sehemu ya ubadhirifu. Ikiwezekana, kimbia hiyo kazi, kuhakikisha unakuwa salama. Nina mfano, nina kijana wa Mabibo amemaliza 2023. Aliajiriwa mahali. Alipoajiriwa mahali, akapewa nafasi. Watu wakataka kupiga hela, na yeye ndiye anatakiwa kwa authorize. Walipoenda kwake yeye akakataa. Alipoona wanamtingatinga sana, akaamua kusitisha mkataba akaondoka. Nikamuuliza, wewe vipi? Si ulikuwa sehemu fulani? Akasema, bwana, kule niliamua kuondoka kwa sababu walitaka kunigombanisha na Mungu. Ni heri ukaingia mbinguni na mguu mmoja kuliko jehanamu na miguu miwili. Sio kama unanielewa. Jamani, sikiliza. Kazi haina mbingu. I say, nitafanya nini? Ndo amesema tu mpaka nimpe ngono ya rushwa, rushwa ya ngono ili niweze kuingia hapo. Nitafanya nini? Nitaishije mimi? Nitaishije?
Haya, kama unafikiri ngono ina mbingu, basi nenda. Amesema bosi, amesema. Amesema bosi. Amesema. Nitafanyaje? Ndo bosi. Amesema nisipo saini ananifukuza kazi, amesema. Mtu mmoja aliandika status siku moja, akaandika akasema, speak truth, siku moja itakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Nimefundishwa na Daktari Mlango, alikuwa ananiambia siku zote be gentle. Sijui ulikuwa na maana gani nani katibu, be gentle. I don't know ilikuwa ina maana gani, lakini nilikuwa najiuliza kila siku be gentle, gentle. Ni kwaje? Mimi nilikuwa mwenyekiti wa USF. Daktari alikuwa mlezi wangu. Alikuwa ananiambia ukweli in direct. Najua ananiambia ukweli kwamba kijana inaonekana hausomi, lakini kuna namna anavyosema, unajua yeye ni mlezi sasa. Na wakati mwingine anajua consequences unazokutana nazo. Lakini ikifika kwenye ukweli anakuambia kijana, inaonekana tu kuna namna, kuna maneno anaongea, lakini ukiyatafakari ukiwa na akili timamu, unajua ananiambia ukweli kwamba mimi hapa sisomi. Watu wameacha kutumikia kusudi ni kwa sababu mazingira ya nje yamekuwa na influence kubwa kuliko kitu kilichopo ndani. Sasa ili uwe na influence kubwa kuliko mazingira ya nje, ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako kwa kina. Angalia, hawa watu wa sinagogi walipoondoka kushindana na Stefano, hawakuweza kushindana na ile hekima ya Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake. Nataka nikuhakikishie kwamba usalama wa kanisa kwenye ulimwengu wa uovu, na kadiri tunavyozidi kuendelea, uovu hautaisha. Hauishi. Hiyo ni prophecy, haiwezi, yani hauishi. The more tunavyozidi kwenda, uovu unaongezeka. Sasa chagua kuzama kwenye uovu, uache jukumu lilonalo, lakini hakikisha umejaa Roho, hakikisha umejaa imani, uwe salama kwenye ulimwengu wa uovu, uwe mbali na mazingira ya uovu, uwe mbali na watu wabaya, uwe mbali na kukataa chochote ambacho kinakufanya uwe mbali na Mungu. Hakikisha unajaa Roho. Anasema enendeni kwa Roho, hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa maana tamaa za mwili ni katika ubaya wote, ibada za sanamu, uasherati, uzinzi, usengenyaji na mengine kama hayo. Watu watendayo mambo ya jinsi hii hawataurithi uzima wa milele. Simama kwa miguu yako. Paulo kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 18 anasema, wala msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Kiu mojawapo ya kanisa kila siku zinavyozidi kuendelea inatakiwa iwe katika kutamani kujawa Roho kila siku. Yawe ni maombi yako asubuhi, yawe ni maombi yako jioni. Roho Mtakatifu nijaze, nijaze, jaa ndani yangu. Ifike wakati uwe mtu uliyejawa Roho. Nilipokuwa nasoma kitabu kimoja, mwandishi mmoja aliandika akisema kwamba mtu aliyejawa Roho ni mtu ambaye chochote anachokifanya ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yake. Ifike wakati mapenzi yako yafe, abakie Mungu anaongoza maisha yako. Paulo anasema msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi. Angalia mlevi anakunywa leo, kesho anarudi pale pale, kiu inakuwepo ndani yake. Nilishawahi kunywa energy drink, watumishi wa Mungu. Nilikunywa siku ya kwanza, nilinunua jioni nikanywa. Nikasema ninywe energy drink nisome sana. Nikanunua siku ya pili muda ule ule nikanywa. Siku ya tatu sikwenda kununua, ndani nilikuwa nasikia energy drink, energy drink. Nikasema kuanzia leo sitakunywa tena. Nikajua hii ndio addiction yenyewe hii. Unamhitaji Roho Mtakatifu? Nakuuliza, unamhitaji Roho Mtakatifu?
Raise up your hands. Kwa dakika chache, maombi ni marahisi. Roho Mtakatifu nijaze ndani yangu. Roho Mtakatifu karibu juu yangu. Roho Mtakatifu nizingile. Hebu inua sauti yako uombe hayo maombi. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako na kuliinua na kuliadhimisha sana, kwa maana wewe ndiwe Mungu. Hatuna Mungu mwingine ila wewe. Umeketi mahali pa juu sana palipoinuka. Nasi Bwana, kwa sababu hiyo tunakuja malangoni pako. Tumejua kabisa kama kanisa hakuna mahali ambako tunaenda pasipo msaada wa Roho Mtakatifu wako. Maandiko yanasema kwamba hatuwezi neno pasipo wewe, hatuwezi jambo pasipo wewe. Mungu, mimi siwezi neno lolote pasipo wewe, wala watumishi wako Bwana hawawezi neno pasipo wewe. Kanisa hatuwezi neno pasipo wewe. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unijaze tena, unijaze tena, unijaze tena. Roho Mtakatifu, karibu juu yangu, uwe juu yangu, zingira maisha yangu kila inapoitwa leo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, na nguvu zako zijifunue Bwana katikati yetu. Aliye mgonjwa inamwombea uponyaji kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Aliyevunjika moyo, Roho Mtakatifu ganga moyo wake, ganga moyo wake, ganga moyo wake, ganga moyo wake, tangu sasa, tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Alionewa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru nguvu za giza, achilia maisha wana wa Mungu, achilia maisha wana wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo la ugonjwa ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu mwema, na nguvu zako utujaze tena. Yesu mwema, na nguvu zako utuongoze tena. Yesu mwema, na nguvu zako tujue apasayo kufanya kwenye wakati tulio nao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, endelea kushuhudia ndani yetu kwa habari ya neema ambayo umeachilia ndani yetu. Endelea kutupa njia ya kuweza kuishi maisha safi ya kukupendeza. Endelea kutupa neema ya kukua katika tunda la Roho, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nisaidie mimi, nisaidie kanisa, tuhakiki tujue nini kikupendezacho Yesu mwema mwenye nguvu na uweza wote. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini. Amen. God bless you.